Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wasafiri katika kituo cha mabasi yanayokwenda mikoani na nchi za jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamesema kuwa kumekuwa na taabu ya usafiri hasa katika kipindi hiki cha sikukuu, kiasi ambacho unawapelekea wao kulipa nauli ya juu zaidi. Wakiongea na Kurasa kwa nyakati tofauti katika kituo hicho, abiria waliokuwa wakisubiri usafiri wa kuelekea Tanga na Moshi wamesema leo ni siku ya tatu wanahangaikia kupata usafiri bila mafanikio, licha ya baadhi ya daladala kuomba vibali vya kusafirisha abiria kuelekea mikoani ili kupunguza tatizo hilo.
Hali ya usafiri ni ngumu mpaka sasa hatujapata bado. Pitia unaambiwa limeshaja. Kila unalopata unaambiwa limeshaja. Tarajia niko hapa mpaka saa 5 sipoona gari narudi nyumbani. Angeruhusu magari binafsi yaingie huku yaweze kusaidia watu waweze kusafiri. Swala nauli halina shida, magari tu yapatikane tu.
Nimefika saa 12, hali ni ngumu, hali ya usafiri ni ngumu. Tunasubiri Costa, magari madogo ya Costa. Siku inaweza kaisha, tunasubiri ndo kama hivyo, uwezekano wa kupata, tukipata ndo tunaondoka. Kwa hiyo tunabahatisha.
Hali ya usafiri wa kuelekea mikoani ni ya utata sana. Watu wanateseka sana kuanzia asubuhi saa 11 alfajiri. Hakuna ni jinsi yoyote hapa usafiri. Kila gari ikiingia sasa hivi tuna maana zinapakia gari ndogo. Gari kubwa hamna tena. Na gari ndogo hizi yani ikishafika hapa yani ni mparangano wa ajabu. Hamna ile kupakia kwa foleni au kwa utaratibu. Tuko tunaomba serikali tuletee angalau usafiri, ndugu zetu waende, maana wengine wanatoka mbali, sio hapa tu, wengine wanatoka mbali, wako hapa tangu ujuzi Ubungo hapa wanazunguka tu.
Tuendelee na Kurasa. Mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa John Mnyika amemtaka Rais wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kutoa tamko kuhusu suala la kukosekana kwa maji nchini ambalo bado ufumbuzi wake haujapatikana licha ya suala hilo kujadiliwa na kuzua mzozo katika bunge la bajeti lililopita. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa John Mnyika amesema kuwa suala la maji limekuwa likihujumiwa huku likiwaumiza wananchi wengi wa mijini na vijijini, haswa wakazi wa jimbo lake la Ubungo. Mheshimiwa Mnyika amesema kuwa amepeleka barua kwa Mheshimiwa Rais Kikwete akitaka kupewa majibu ya ni lini atatoa tamko hilo kabla ya kuchukua hatua za kushinikiza, ikiwa ni pamoja na kurudisha suala hilo lijadiliwe upya bungeni ili kupata suluhu ya kudumu.
Kikao kisipofanyika Ikulu, ile hoja ya maji tutairudisha tena bungeni na kueleza ufisadi wa kina ulioko kwenye sekta ya maji ambao unasababisha wananchi kupata tabu kubwa ya maji. Jambo hili halitakoma leo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Ubungo Mataa jijini Dar es Salaam wameeleza kuwa wapo katika hatari ya kuugua magonjwa ya mlipuko kutokana na kuwepo kwa madimbwi yaliyotuama maji machafu yanayotoa harufu mbaya. Shimo hilo lililopo pembeni mwa barabara ya Morogoro usoni mwa mataa ya Ubungo limeelezewa na wakazi hao kuwa linaleta aibu kwa wanaoingia jijini kwa mara ya kwanza na zaidi sana kuharibu hali ya biashara wanazozifanya kutopata kipato katika eneo hilo.
Hali inatuathiri sana kibiashara, kwa sababu kama sasa hivi biashara imekuwa ngumu, wateja hawaji kwa sababu kutokana na maji ni machafu. Wanasema kuna mbu, kuna wadudu na nzi wanarukaruka, kwa hiyo watu hawezi kuja kula, tuna heshima zao. Wakati zamani tulikuwa tunafanya biashara vizuri kama kawaida, na isitoshe tunachangia baadhi ya michango ambayo serikalini ipo, na watu wa sita wanakuja wanatuelimisha, lakini sasa sisi tangu tulianza kutoa malalamiko ya maji naona hayafanyiwi kazi. Ikiwezekana waje watusafishie, kwa sababu hata makazi yenyewe sasa imekuwa vigumu, kwa sababu bodaboda zilikuwa zinapita kule, sasa hivi bodaboda zinapita hapa, ambapo hapa ni makazi, kwa sababu huko kuna watoto ambao kuna muda wanatoka mbio. Kwa hiyo bodaboda zinapopita na wenyewe unajua madereva bodaboda wanapita kwa kasi.
Hii hali ni mbaya sana, inatisha na inatukera na ni bugu za kwetu. Sisi tunafanya biashara hoteli hapa. Tunalipa leseni, tunalipa tinamba kodi ya mapato, lakini wateja wamekimbia wote kwa uchafu unaotukera sisi hapa. Huko sasa ni kero, ni bugu za kwetu, uchafu ambao kwamba unaweza kuambukiza maradhi huo. Sasa athari ya kwanza ni biashara imepungua, hatuuzi saizi, watu wote wanakimbia hapa. Pili, maradhi. Maradhi mengi ya maambukizo yanapatikana kwa matumizi ya maji machafu haya hapa. Sisi kwa maana kuna uzembe wao, wameziba masikio yao na macho yao, hawataki hata kutusikiliza.
Ujumbe unaotoa kutokana na hali hii ukiwa kama mkazi wa maeneo haya na Mtanzania huru.
Ujumbe wangu haraka sana ya maji machafu yaweze kuyaondoa hapa. Yaondoe, ni kero, ni kero sana, sisi tunabuguzia. Kwa hivyo ujumbe wangu waweze kuondoa mara moja maji machafu, wafukie, waitengeze barabara. Mimi hiyo ndio ujumbe wangu mimi kuwafikishia viongozi ambao wanahusika na masuala haya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.